Gũcuha nakĩo Kĩrĩnyaga ĩno gĩakane mwaki. Safiri wewe.
Inasema baba, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya ukweli. Mpe microphone. Vitabu yote duniani, Qur'ani ndio kitabu imesema Uislamu ndio dini ya ukweli. Hakuna kitabu ingine imesema, hata Wabudha kitabu yao haijasema Budha ni dini ya ukweli. Hata wewe kitabu yako haijasema dini yako ni dini ya ukweli. Na ikipatikana hatutawahi fanya mkutano hapa. So wewe unafuata bila kuangalia. Na ndio unaambiangwa watu wengine wanakuambia usisome maneno ya Mungu utakuwa wazimu. Anakufunga ndio usisome ujue ukweli. Maana ukijua ukweli, ukweli utaweka watu huru. Mpe huyu wa mwisho naye nimsikie.
Kidogo. Soma hiyo ya mwisho ndio nimalizie, kisha uniulize maswali yako.
Asante. Safiri.
Soma hiyo First John, hiyo waraka wa Yohana
Chacha baba we. Dakika naona kidogo hapa zinagonga kabisa.
4.
4:3 anataka.
4:3 waraka wa Yohana inasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Naam. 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 Pemai.
Imeisha.
Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Isiyomkiri kama yako.
Si kama yangu. Mimi nishamkiri Yesu.
Yako umemkiri Yesu kivipi? Yesu alikuwa ni Muislamu. Kumkiri sio na mdomo, ni kwa vitendo. Yesu anasema mkinifuata nifuateni na vitendo. Yesu alikuwa akienda msikitini, lazima uende msikitini, sio useme na mdomo na mkubali Yesu lakini ufanye kama Yesu. No, Yesu alikuwa akienda kuabudu msikitini, uende msikitini. Yesu alikuwa akifunga Ramadhani, Yesu alikuwa akifunga. Nyinyi hamfungi. Katoliki tulikuwa tunafunga kula nyama ya Alhamisi, lakini tulikuwa tunakula maharagwe. Hiyo ni kubadilisha diet. Yesu alikuwa anafunga, Waislamu wanafunga. Yesu alikuwa Muislamu, Waislamu na sisi ni Waislamu. Sio useme na mdomo unamkiri Yesu lakini kwa vitendo haufuati. Tatizo yenu ni mdomo lakini vitendo hakuna. Ukiulizwa Yesu alikuwa anaenda wapi unasema sijui, kwa sababu hujafundishwa. Kwa sababu ungefundishwa na mchungaji wako, anaona akikwambia Yesu alienda msikitini atakosea, mambo itaharibika. Na ndio unaona wewe hata kanisa yako wewe utaingia tu Roman Catholic, unaweza pata hapa ni PCA na ingine hauingii, lakini mimi Muislamu msikiti yoyote naingia, kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na huwezi kuona mtu amejenga msikiti ameweka picha yake na ya bibi yake. Ile sio hoteli ya mtu. Atuweke picha yako na ya bibi yako. Utawekaje nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako wewe? Hiyo picha yako na bibi yako weka sehemu nyingine. Nyumba ya Mungu ni ujenge, uachane nayo, watu waongoze. Mungu ndiye atakulipa. Sasa nyinyi mko tofauti baba, sio kupenda kwenu. Mimi nakupenda sana wewe. Hebu mpe huyu. Wewe nataka unitafutie wapi? Mmeambiwa muende kwa haja na karatasi. Nataka unitafutie wewe. Kaka wanakuita nani?
Kwa majina wananiita Omondi, lakini mmenikosea kwa mmenichukua pia video hapa, na mimi nilikuwa nataka kuwauliza swali moja peke yake. Hiyo ni makosa moja mmenikosea.
Umepata kuchukuliwa video?
Na pia kunikulia wakati wangu, na nilikuwa nataka kuuliza swali moja. Swali yangu ni moja peke yake.
Ngoja kwanza. Ya video huwa tunachukua ndio hiyo ushahidi kwa watu. Tunaweka kabisa mtu asije akasema tulitukana watu ama nini. Kuna watu wana fitina. Wanaenda wanaripoti, wanasema Waislamu wamekuja kututukana. Tukiitwa tunatoa video tunaonyesha ndio hii.
Thank you so much.
Hakuna mahali tumetukana.
Nitakusamea.
Na nipata vizuri eh?
Na nimekusamea.
So lazima tubebe ushahidi, ndio unaona inachukuliwa video. Alete swali lingine sasa.
Sawa.
Kwa muda wako hatukukosea, yani Mungu tu amepanga hivyo. Pole lakini sijali.
Swali yangu ni moja.
Na mlete hiyo swali yako na ubarikiwe sana.
Swali yangu ni moja. Nataka unitajie nabii mmoja ama binadamu mmoja ama kiumbe kimoja kilicho duniani kimekamilika, ambacho kimekamilika,
Naam. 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 Kukamilika.
kukamilika, kukamilika.
Binadamu hawezi kuwa mkamilifu. Binadamu ni mtu anateleza, anarudia kwa Mungu, nafanya dhambi leo, kesho natubu.